Kifo cha mama huyo kinasadikiwa kuwa ni ugomvi wa mumewe, ambapo mara baada ya kufanya tukio hilo ametoroka na hajulikani alipo. Akitoa maelezo daktari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja kitengo cha maiti Monchwar, Maulid Masudi Khatibu amesema kuwa mwili huo umeshaharibika kwa sababu inaonekana umekaa muda mrefu, hivyo wameshindwa kujua chanzo cha kifo chake, kama amechoma na kitu cha ncha kali ama amenyongwa.
Amefariki kwenye godoro, na si kwa alivyo mwili unavyoonyesha si jana au wala si leo, inaonyesha karibu ni juzi, umeshaharibika. Sasa sisi tumekuja kuangalia na kwa mwangalio kutizama, hakuna labda kama kachomwa kisu au kuna majeraha yote, lakini sababu kutokana na mwili ulivyoharibika huwezi kusema kwamba kitu gani kimetokezea. Ila tu kutokana na utaratibu sisi tutachukua baadhi ya sampuli zetu na tutakwenda kufanya uchunguzi, baadaye tutajua nini kinaendelea. Na huku tunawaachia polisi nao kwa upande wao wanaanza kufanya utaratibu wa kujua nini cha kufanya. Utaratibu zao wanazielewa hatua kwa hatua. Lakini humu ndani kwa ufupi anakaa na mtoto mdogo ambaye yeye analala chumba chengine. Kwa hivyo mlango sisi tumekuta umefungwa. Mlango tumekuta umefungwa na mtoto analala chumba chengine, hajui kinaendelea nini, anajua yeye mama yake hayupo tu.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, sheha wa shehia ya Mpapa Khalid Yahya Ramadhan ameeleza kuwa taarifa amezipata kutoka kwa majirani wa karibu wa nyumba hiyo kuwa kuna harufu mbaya inatoka, ndipo alipoamua kufanya utaratibu wa kuangalia ndani kuna nini, ndipo alipogundua kuwa mama huyo amefariki na kufanya utaratibu wa kuita polisi.
Nilipigiwa simu tu na wenye hii nyumba ambao waliowazima, jina lake Zahoro, alinipigia humu ndani ya hii nyumba yangu nasikia kama mna harufu harufu kidogo. Kwa vile aliponipigia simu nikamwambia basi mimi sasa hivi niko mbali, lakini hemfanye mpango kuangalia humu ndani mna nini au kuna kitu gani. Lakini alishindwa. Baadaye alinipigia mtoto mwingine anaitwa Abdi, akaniambia vipi mpaka sasa hivi tunasikia hivi, lakini Zahoro kwani hajafanya chochote, hajafanya. Nikamwambia basi tafuta kiti, nendeni kwa sehemu ya dirishani, jaribuni japo kumulika muangalie mna nini. Kwa vile walipoangalia wakanambia humu mna mtu ashakufa, mwanamke mwanamume. Wakanambia huyu mtu ni mwanamke. Ala, basi nikamwambia wache mimi nipeleke habari kituoni, alafu nami mwenyewe nakuja.
Aidha, sheha huyo ameeleza kuwa mama huyo na mumewe ambaye hakujulikana jina lake amewapokea wakazi hao kama miezi 6 sasa, wakitokea shehia ya Pangali.
Kwa vile nathibitisha kuwa ni kweli hili swala limetokea ndani ya shehia yangu, na hawa watu ni wageni tangu kuhamia ndani ya shehia yangu sasa hivi kama ni mwezi wa 6 tu. Walikuwa wanatokea Pagali, ni shehia ya jirani tu hapa.
Mtoto mlezi wa mama huyo ambaye hakuweza kuzungumza na kurekodiwa amesema mara ya mwisho usiku aliwasikia wazazi wake wakigombana kuhusu pesa, ndipo yeye akaamua kutoka kwenda kulala kwa jirani, na asubuhi yake baba huyo alikwenda kumuuliza kuwa mama yake kamuona. Maiti ya mama huyo imeonekana ikiwa imeharibika na amefungiwa ndani na anayesadikika kuwa ni mumewe. Marehemu ameacha watoto wawili wa kike. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu ailaze mahala panapostahiki roho ya marehemu. Nikiripoti Leila Hamisi, Island TV.